Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Inavyoonekana ni kwamba bwana, ujenzi huu bwana ni mkubwa sana.
Hauishi.
Hmm?
Hauishagi au?
Huu si ndo wa juzi hapa ambao lile nani Sampera lile lilileta mambao
Ndio leo. Same ile.
ile sehemu yote ile ilileta nani.
Sasa ile tena mbona sema mama anajenga nini jamani? Tunajenga majumba, tunajenga viwanda, tunajenga manini. Mbona vitu vingi sana.
Na huu unaonekana ni ujenzi mkubwa sana.
Yeah. Au ndo nyumba ya Mondi? Au ndo nyumba ya Mondi wameamua kujenga?
Sasa nyumba ya Mondi, wakati nyumba ya Mondi wanasema kwamba yani boti inakuwa inaingia hadi ndani.
Sasa naona kama pia hapo ni kama vile karibu karibu na bahari nini au?
Hapo boti inaingia ndani.
Amna hiyo ni style za Baba Levo wapi? Boti ingie ndani wapi sasa? Unajenga baharini au? Kwa sababu kama labda kama unajenga baharini katikati kule nini ndani ndani.
Sasa boti inaingia ndani, ndege inatoa kwenye nyumba.
Ndege yenyewe si kawaida inaweza katua. Ndege zinaweza kujenga hata juu kule juu kwa uwanja kama hospitali zile zilivyo Benjamin Mkapa, Muhimbili, ndege zinatua juu kule nini zinashusha wagonjwa moja kwa moja. Kwa hiyo ndege fresh inawezekana kujenga kwako kwa kawanja fulani ka kutua ndege. Lakini sasa boat kuingia ndani maana yake umejenga labda kwenye yani bahari hapa kabisa ni maji yani wewe ni majini kabisa mle ndani.
Kwa sababu yani Baba Levo anasema kwamba ukitoka ndani boti au unapanda ndege.
Unakutana na boti. Stori za Baba Levo tu hizo. Baba Levo aga muongo. Sasa maga nyumba imesha nyumba anayojenga. Lakini kwa kwamba ndo kwanza amenunua kiwanja. Sasa nyumba ile na kiwanja chenyewe yani ukuta hata hakijanunuliwa vizuri. Bado hela hajamalizia vizuri. Lakini nakwambia nyumba anayojenga Diamond wasanii wengine ni miaka 60. Na unakuta yani ni nyumba ambayo alimuonyesha tu picha kwamba hii nyumba ndo nataka nijenge hii. Baba Levo akasema nyumba anayojenga Diamond ni hatari sana. Hatari. Mama Dangote ujenzi ni kila siku, ndio kazi yake kubwa yeye. Yaani yeye ni ujenzi, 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 anasimamia nyumba tu, ujenzi wa nyumba za kijana wake. Jambo zuri bana, ni kwa sababu ni asset ambazo kila siku zinapanda thamani.
Wewe ndio ulisemaga kwamba katika asset ambazo si usitegemee kuja kula hasara ni nyumba na viwanja, eh?
Yeah.
Mashamba pia.
Mashamba, kununua mashamba, kununua kujenga nyumba. Kwa sababu wewe siku zote wewe unaweza gharimu hapo umejenga kwa milioni 60 afu kaja ukauza hata milioni 150. Kwa hiyo maana yake ni kitu ambacho kina faida yani mara mbili au mara tatu yake. Yaani jinsi atakavyokuja tu mtu. Unaweza kuwa na eneo lako akaja hata watu wa mnara, wakasema tunataka tuweke hapa mnara wetu hapa. Tunataka tujenge hapa benki. Wasema sasa ununua hapa kwa milioni 20, ukauza milioni 100. Kwa pale ni faida mara 5. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapanda, vinakuwa vina thamani sana kila siku. Kina Trump ndo maisha yao walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanajenga nyumba, anauza, anafanya nini, mradi za nyumba. Mpaka leo hii ni mtu, yani manyumba, anajenga nyumba anauza.
Ya, alikuwa nyumba yeye.
Ananunua sehemu kama hii, anasema kwamba hii sehemu nikijenga hoteli kubwa. Anajenga hoteli kweli afu anaiuza. Amegharimu bilioni 1, bilioni 2, afu anauza bilioni 5. Anapiga pesa yake faida, anajenga tena hivyo. Kwa akajikuta anapata pesa nyingi sana mpaka akaja kuwa ni bilionea mpaka leo hii wana pesa zao.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Mama Dangote ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona hapa Mama Dangote anasema kazi kazi.
Ni mwendo wa kazi, hamna kupumzika. Ni kazi juu ya kazi, hamna kupumzika,
Unakumbuka siku ile semi inaleta mbao anasema kwamba leo silali.
hamna kulala. Mwambie tutalala kesho.
Magodoro tumeloweka maji.
Kwa hiyo ni kazi mama, kwa mama au naye ndio biashara yake, huenda anauza nyumba hizo.
Labda anajenga za kuuza. Kwani hizo nyumba ndo za Diamond eh? Ndo za Diamond eh? Kwenye zile nyimbo 30, 60.
Si ndo Uncle Shamte anasema nyumba 64 sijui 65 sijui 64.
Kwa ndo hizi ambazo mama anasimamiaga.
Ndo hizi bado.
Kwa ambao mama
Yaani anasema nyumba 64 zikiwemo na viwanja ambazo mpaka sasa hivi nyumba kama 30 zimeshajengwa, bado viwanja 30 vinatakiwa pia viendelee kuje.
viwanja shamalizika. Kwa aise, tayari sana. Hao ndo wale pesa unakuta pesa zote zinaishia kwenye ujenzi. Kingi. Pesa inaingia nini ujenzi. Kwa hiyo tumesha bado viwanja 30. Tena una
Mtu mmoja akaja akasema, mkumbuke jamani, nakula maisha kwa sababu mtajenga mpaka mnakufa, hapo watu wanakuja kuvichukua hivyo vitu chap,
so kila kitu wewe kuja kuchukua ya. Yaani unakuta unapambana, umejenga nyumba, yani kila hela yako tu ni kujenga, kila hela yako ni kujenga. Unakamilisha kujenga tu nyumba imekamilika kila kitu, mauti yanakukuta.
unakufa.
Kwa ile nyumba inabaki kupiganiwa. Nyumba ndio ibaki tu maskini kama jijengea na nyumba kake kazuri, kwa hata hajaishi, hata hajaishi nyingi sana.
Hata hajaambia. Stori za hivi zipo nyingi.
Yaani ndo kwanza nyumba, yaani nyumba yake ndo kwanza na ameipambania sana ile nyumba, maskini wa Mungu.
Hivi yake ni nini?
Ndo kwanza tu amemaliza hivyo, kwa nataka amie mwezi ujao, alafu mauti amemkuta maskini wa Mungu. Sasa hajalala hata nyumba ndo kwanza nikaipa.
Hajalala mwana.
Kwa hiyo zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo ni bora sometime una dash tu kama hujui bana. Kwa sababu sometime pia unakuta mtu anapitishia mkono, yani kwamba subiri itu waumize zaidi. Nyumba yake atakapokamilisha tu hivi tufanye hiki. Mtu anakupitishia mlo wazee wa kuwanga masaa 9 usiku wa manane. Kwa hiyo wapo wengi sana hivyo. Kwa hiyo kuna Madangote inaonekana wenyewe wamewekeza tu kwenye manyumba. Alafu mtu anayejenga mwenye viwanja vingi na pia madalali wanakuwa wanamjua. Ikipatana kiwanja kingine, mama kuna kiwanja site nzuri mno. Kwa hiyo viwanja vya kujenga viishi. Mama, yani nzuri mno mama.
Saitini nzuri mno.
Yani mama achana kila mmoja nilikuuzia kule. Yani hiki mama kilikuwa ukikiona, aisee mama utokiacha. Na kule ukifika kuta, aisee nimekipenda sana. Shilingi ngapi? Milioni 15 tu mama. Basi twende. Anamaliza tena. Kwa hiyo viwanja haviishi, vinaongezeka tu. Yani baada ya kupungua ujenzi vilikuwa 60 imekuwa 70. Kwa bado vingapi tujajenga? Bado viko. Ndio maana Diamond anasema kwamba vingine aliamua kuwapa hadi kina Aristotle, kwa sababu anasema kwamba sasa maviwanja tunakufa tunaviacha. Maviwanja navyo vingi.
Maviwanja nao vingi. Kwa hiyo tunakaa madalali washika washike.
Yeah. Monde kuna site moja kwani unaona ile barabara ya pili, yani umeme ni full kila kitu. Kwa hiyo anajua sasa shilingi ngapi? Sema hela ndogo mno, milioni 15 tu, milioni 20 tu. Tukasema njoo cheki mwanangu, kaka njoo cheki bosi. Kwa hiyo anapokuta kweli sema nipe hela, acha tuchukue.
Ila pia dalali bwana, sio tu ujue kutafuta, ujue pia kuongea.
Ya na kuongea ujue, oh mjanja mjanja.
Kumragai boss.
Kile kiwanja kile bosi kile tuto ungejua kama ungekuwa unaweza, kama hata umebanana bosi, kile kiwanja kiuze kile cha kule, nikutafutia mteja sasa hivi kile cha kule. Yani unajua kwamba huyu hawezi akauza, nikamwambia hata kama auze kile achukue hiki, hawezi akauza.
Ila anaonesha nia
Anatafuta tu kwamba ya kwamba huyu jamaa kweli inaonekana kiwanja ni kizuri zaidi. Kile bosi ukutafutia mteja shikia kule ukiuze, au tuchukue hiki hapa, hiki ni kizuri mno. Anasema acha, siwezi kauza kiwanja changu nilichonunua mimi. Sasa unaficha bosi, chukua hiki. Kwa kina Mondi viwanja viishi ni kiasi ujenzi ujenzi ujenzi. Ni jambo zuri sana kwa sababu ni asset, ipo siku mambo yamechalala, msemo wa Mondi, umeishiwa kila kitu, huwezi tena kuimba. Unabaki tu unakula kwenye kodi za nyumba tu, unakuwa nyumba ile inaweza kuwa kama vile apartment. Kwa sababu naambiwa kuna sehemu kuna fence moja nyumba Diamond ana nyumba kama 10. Kwa hiyo sio nyumba tu, labda unakuta labda nyumba kama 10 mle ndani, nyumba kama kwa ni kama vile apartment fulani hivi anapangisha nini nini.
mle ndani.
Kwa hiyo nyumba 10 kwa labda kwa mwaka mtu analipia hata milioni 5 au milioni 10 nyumba moja. Kwa hiyo nyumba 10 maana yake kuna milioni 100. Unakula tu maisha, yani ni kulaga tu maisha, maisha siku zote.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia.